Dhulma dhidi ya walimu kutoka kwa wazazi bila ya kushirikishwa kwa mamlaka husika. Haya yanajiri baada ya walimu kutoka shule mbili tofauti kuhamishwa hadi shule zingine kufuatia unyanyasaji kutoka kwa wazazi kwa madai ya matokeo duni katika mtihani wa KCSE. Kiki Blessings anaarifu.
Tume ya huduma ya walimu imesisitiza kuwa walimu wanastahili kuheshimiwa na mtu yeyote atakayepatikana akiwanyanyasa na kuwatishia walimu atakabiliwa vilivyo, kwani walimu wanafanya kazi kwa kuzingatia sheria.
We are appealing to everybody to ensure that the teachers are given their respect. If there are issues, we have the boards of management, we have other legal avenues that we are supposed to follow to ensure that the issues are addressed.
Wakati huo huo, katibu mkuu wa KNUT kaunti ya Embu Dickson Murunguma amepongeza tume hiyo kwa kuchukua hatua ya haraka katika shule ya upili ya Isongo ambayo wazazi walishambulia walimu na hii ililazimu TSC kuhamisha walimu 17 kutoka shule hiyo.
I want to thank the TSC CEO Nancy Macharia for what she did, transferring all the teachers from Isongo Secondary School where our teachers are attacked. That one is commendable.
Kwa upande mwingine, seneta wa Embu Alexander Mundigi alifichua kuwa tume hiyo inahitaji kuhakikisha kuwa mambo yote yanayohusiana na malipo ya walimu inafanywa kwa kasi.
Wakati mwalimu amekaa pale, amefikiria, amefunga shule, ameenda kusimamia mtihani, anakaa hajalipwa zile pesa. Ni asanti kwa sababu mliwalipa, ingawa mliwalipa pesa kidogo, mnafaa muangalie.
Mwenyekiti wa tume hiyo Jamleck Mutiri vilevile amewahimiza walimu kuhakikisha kuwa wanaandika rekodi zao mara kwa mara ili kurahisisha mchakato wa kulipa ada baada ya kustaafu au kuondoka kwenye huduma. Wazazi walio na malalamishi kuhusu walimu, hata hivyo, wameshauriwa kuripoti hisia zao kwa bodi za usimamizi wa shule au kupitia njia zozote za kisheria, huku wakiheshimu kazi ambayo walimu wanafanya. Kiki Blessings, Runinga ya KU.